Willy Paul ni tuseme ni mshamba, msanii mshamba. Ni msanii ambaye alikuwa anatafuta kiki siku nyingi kupitia Diamond, na shida yake kubwa ni blogger hizi za Tanzania zimuandike kama hivi, wambea wamuandike kama hivi. Sasa hivi amekaa amefurahia. Niwaombe waandaaji wa show, naomba mumshtaki Willy Paul arudishe pesa, kwa sababu mmetumia gharama nyingi kumleta Diamond nchini Kenya, na yeye ameharibu kwa sababu ya drama zake. Nyinyi ndio mnapanga ratiba, sio Diamond ndio anapanga ratiba. Mmepanga ratiba nyinyi kutokana kwa vile iko mlichokiona. Diamond ana haki ya kususa show kwa sababu ya usalama wake. Willy Paul inavyoonekana amewaandaa watu ili kumfanyia vurugu Diamond kwa sababu ya drama zake. Sawa, alikuwa na haki, mnamwachaje huyu mtu? Alafu kaandaa watu. Umeona pale Rayvanny alivyokuwa na perform. Yaani wale watu wanataja watu wengine, wanamtaja sijui yeye Willy Paul, sijui wanamtaja sijui Sebo Sebo vitu gani, ili mradi tu kumvunja moyo. Sasa hii iwe fundisho kwa wasanii wote wa Tanzania. Mnapoitwa kufanya kazi huko Kenya, Kenya wenyewe hawajiwezi. Haya, Kenya wana msanii gani? Huyo Willy Paul wenyewe asilimia nyingi ya nyimbo zake anategemea korabo za Watanzania. Anapokuja kuomba korabo, mtozeni hela nyingi ama mkatalieni, alafu tuone atafika wapi. Yeye mwenyewe hajiwezi kwenye nyimbo zake bila Watanzania. So mimi nawaomba waandaaji wa show wamshtaki arudishe pesa zote ambazo mmemgharamia Diamond kumtoa Tanzania kumpeleka Kenya. Ni upumbavu wa hali ya juu kwa sababu ya kiki zake za kipumbavu. Anapenda drama sana. Sasa iwe fundisho kwa mwingine yoyote, sio huyo Willy Paul.
Sawa, yes bwana, mambo vipi? Usiku wa jana bwana ulikuwa ni usiku ambao kule Nairobi nchini Kenya kulikuwa na tamasha kubwa kabisa la kiburudani ambalo linafahamika kama Furaha City Festival ambalo lilifanyika pale Nairobi, Kenya usiku wa jana. Sasa kwenye tamasha hilo kulikuwa na performance ya wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati, ambapo wasanii pia kutoka Tanzania, Zuchu, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz walikuwa kwenye listi ya wasanii ambao walikuwa kwenye ratiba ya kushusha performance kwenye jukwaa hilo la Furaha City Festival. Sasa usiku wakati tamasha hilo linaendelea na wakati msanii Willy Paul kutokea nchini Kenya akiwa kwenye stage, ikatokea kama sintofahamu hivi na kuanza kurushiana maneno kati yake na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK. Situation ambayo ilipelekea kutokea kwa vurugu nyingi mpaka ugomvi wa watu kupigana na nini, mambo yakawa ni mengi sana. Sasa baadaye ikasemekana pia Diamond Platnumz ameondoka kwenye uwanja huo wa jukwaa la Furaha City Festival na kurudi kwenye gari na pia akaondoka na kutofanya kabisa show kwenye tamasha hilo, sababu zikitajwa kwamba kulikuwa na sintofahamu kati ya uongozi wa WCB kwa maana uongozi wa Diamond pamoja na uongozi wa Willy Paul pamoja na waandaji wa tamasha hilo kwamba ilibidi Diamond aanze kuperform kabla ya Willy Paul ili aweze kuwahi kwenye sherehe shughuli nyingine ambayo alialikwa pia. Lakini Willy Paul yeye alikuwa jukwaani tayari akaanza kuperform kama ambavyo ratiba ilikuwa inamruhusu yeye kwa namna ambavyo amezungumza. Stori zikawa ni nyingi sana bwana. Kwa upande wa Diamond, meneja wake Sallam SK, Diamond mwenyewe hajazungumza chochote kile mpaka sasa hivi, lakini tunaona baada ya Willy Paul kushuka kwenye stage ya Furaha City Festival, yeye alizungumza, alifanyiwa interview fupi ambayo aliongea mambo kadhaa akisema kwamba Diamond ni msanii mkubwa, ni uchungu gani alikuwa anasikia mimi ningepanda jukwaani kabla yake. Willy Paul aliuliza swali hilo, lakini pia Willy Paul amesema yeye alipaswa kuanza kutumbuiza kabla ya Diamond, lakini uongozi wa Diamond ukataka kubadilisha ratiba, jambo ambalo lilisababisha yeye na uongozi wake Kisha kupigwa na walinzi waliokuwepo backstage. Sasa bwana, ni story ambayo inazungumzwa sana, kila mtu anazungumza la kwake. Watu maarufu wamejaribu kupaza sauti kuhusu hicho ambacho kimetokea kwenye jukwaa la Furaha City Festival. Kutoka Tanzania bwana, yupo DC wa Instagram bwana Mwijaku. Yeye pia kwa namna yake ametoa maono yake kwa kile ambacho amekiona kwenye tukio hilo la Diamond kushindwa kuperform kutokana na ugomvi ambao ulitokea. Na Mwijaku bwana anasema kwamba Wakenya kama hawatobadilika kamwe hawatokuja kufanikiwa kimuziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe Willy Paul unajifanyaga mjuaji, mziki hujui. Put some respect kwa Diamond na msanii yoyote anayekuja Kenya kutokea Tanzania. Hayo ni maneno ya bwana DC, bwana Mwijaku akiongea kitu na akimshauri Willy Paul kwa kile ambacho kimetokea jana kwenye jukwaa la Furaha City Festival. Mwijaku bwana anarudia tena alichokisema, anasema kwamba Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtokuja kufanikiwa kimuziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe Willy Paul unajikuta mjuaji, mziki hujui. Put some respect kwa Diamond na msanii yoyote anayekuja Kenya kutokea Tanzania. Huyo alikuwa ni Mwijaku bwana. Lakini pia B Level B, mtaalamu fundi majumba, pia alikuwa na chapisho lake ambalo alilichapisha kuhusu hicho ambacho kimetokea kwenye jukwaa la Furaha City Festival. Baba Levo yeye bwana anasema Willy Paul aliogopa Diamond akianza show, akishuka jukwaani watu wataondoka. Willy Paul angeimba na viti. Baba Levo bwana anasema Willy Paul aliogopa kwamba Diamond akianza kuperform, akishuka tu kwenye stage, watu wote ambao walikuwa wamehudhuria tamasha hilo wataondoka na Willy Paul pengine angetumbuiza kwenye viti tu. Lakini wasanii wengine wa Tanzania kama Rayvanny pamoja na Zuchu waliperform vizuri na show yao ilienda kama ambavyo wamefanya. Stori kubwa ilikuja baada ya mgongano huo na sintofahamu ambayo ilitokea kati ya Willy Paul na uongozi wa Diamond Platnumz, ambapo kwenye video anaonekana Sallam SK akirushiana maneno na Willy Paul, vitu ambavyo inaonekana kulikuwa na mzozano ambao ulikuwa ni mzito mpaka Diamond kushindwa tena kuperform kwenye jukwaa la Furaha City Festival. Kama unatokea Nairobi, unatokea Tanzania, umeona kile ambacho kimeendelea kwenye tamasha la Furaha City Festival, unaona kile ambacho kinaendelea, namna watu wanavyorushiana lawama na maneno kutoka Tanzania na Kenya. Mtazamo wako ni upi? Lakini pia comment yako ni ipi kwa hicho ambacho kimetokea? Je, Diamond alikuwa ni sawa pia kupotezea kabisa na kutoperform kwenye jukwaa hilo kisa huo mtafaruku ambao ulitokea? Lakini pia kwa walichokifanya Willy Paul pamoja na management yake pia walikuwa ni wako sawa. Yeah, dondosha comment yako, share kile ambacho unahisi na kukiona kwamba kimeenda sivyo au kimeenda ndivyo kwenye hicho kilichotokea kwenye usiku wa jana wa Furaha City Festival.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.